Na aliyekuwa katibu mwandamizi katika wizara ya mazingira na uhifadhi wa misitu Mohamed Ibrahim Elmi amesema atawania ugavana wa kaunti ya Wajir ili kuleta utulivu kwenye kaunti hiyo inayokabiliwa na viongozi ama mgogoro wa uongozi. Elmi anatarajiwa kutumia tajriba yake alipokuwa waziri na katibu mwandamizi kuuza ajenda yake. Wakati huo Jimmy Wanjigi ambaye ametangaza nia ya kuwania urais kwa tikiti ya chama cha ODM amekariri kuwa atahudhuria mkutano wa baraza la kitaifa la chama hicho mwishoni mwa wiki hii licha ya kutoalikwa.
Elmi alisema ana mpango wa kuimarisha uchumi wa eneo hilo pamoja na sekta ya mifugo ambayo aliongeza kwamba inaweza kuleta ufanisi mkubwa wa kaunti ya Wajir.
And I have a track record across both humanitarian and development. And my integrity is well known by the Wajir people. And the biggest challenge of devolution today is about integrity and corruption, and I think I can bring it to an end. But also, more importantly, devolution was never meant to get stuck at the capitals of the counties. And therefore, I intend to have the devolved system going way to from the sub-county to the ward.
Elmi alisema ana ujuzi wa kutosha kuhudumu kama gavana baada ya kuhudumu kama waziri na katibu mwandamizi, akiongeza kwamba atawania wadhifa huo wa ugavana kupitia chama cha ODM na atazindua kampeni zake tarehe 26 mwezi huu.
People will see that we will bring an end to mediocrity and actually the main one, corruption and public service. At the moment, there is no public service, whether it is health, whether it is water, whether it is livestock, all the devolved functions, which are the most important for Kenyans.
Wakati huo Jimmy Wanjigi anayetaka kuwania urais kwa tikiti cha ODM amesema atahudhuria mkutano wa wajumbe wa kitaifa wa chama hicho siku ya Alhamisi licha ya yeye kutokuwa mjumbe.
Chairman wangu wa Nairobi ambao amesema siko kwa hiyo list. Si ni leo tu. Na mimi nasema leo kwa sababu sijaambiwa, sijapatiwa notice na mtu hata kuniandikia kuniambia ati siko. Nitakuwa Kasarani kama itakuwa weekend hii. Nitakuwa hapo hapo.
Wanjigi alisema yeye ni mwanachama wa kudumu wa ODM na amekuwa mjumbe wa chama hicho kutoka Nairobi na atahudhuria mkutano huo wa wajumbe wa siku 3 kwenye uwanja wa Kasarani. Pia alipuuzilia mbali agizo la mkurugenzi wa kitengo cha DCI George Kinoti kwamba asalimishe bunduki 7 anazomiliki.
The court announced and pronounced itself clearly on the issue of whether I have legal or illegal firearms. They were pronounced as legal.
Viongozi wa Jubilee kwenye kaunti ya Kiambu wamewakashifu wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza kwa kuwapotosha Wakenya kuhusiana na masuala ya bajeti. Wakiongozwa na mbunge wa Limuru Peter Mwathi, viongozi hao walidai naibu rais hakuwahi kusema lolote kuhusiana na viwango vya juu vya ushuru nchini vilivyopendekezwa wakati mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa. Mwathi aliwatahadharisha wapiga kura eneo la Mlima Kenya dhidi ya kuunga mkono vyama ambavyo sio vya eneo hilo.
Sisi tunaenda Sagana, na Sagana tunaenda kuongea vile tutadumisha umoja wetu.